Akamuuliza, tuko na mtu katika jela, tuko na mtu katika jela, na huyu mtu wamemtoa huko Yerusalemu, headquarter yenu, kwa sababu eti alikuwa anahubiri mambo ya mtu aitwaye Yesu. Sasa huyu mtu nimeangalia, sioni kesi yoyote against him. I don't see the case that is against him. Naomba unisaidie. Basi Agripa akakaa, wakaita Paulo. Paulo akakuja akajitetea, akasema mimi nahubiri kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alinitokezea wakati nilipokuwa naenda Damaski kwenda kuangamiza watu waitwao wa Kristo, watu ambao ni watu wa njia. Mimi nilikuwa naenda huko, Yesu mwenyewe alinitokezea live live, akaniita mwenyewe akasema, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Mbona wanifuruku? Mimi nikauona mkono wa Bwana, nikamuona Yesu mwenyewe, nikasikia sauti ya Yesu mwenyewe, na ndiyo maana mimi nimeamua kumhubiri huyo Yesu kwamba ndiye mwana wa Mungu aliyetabiriwa kuwa atakuja kuokoa ulimwengu. So nimejaribu kuangalia mashtaka ya hao watu sioni, lakini kulingana na mila na desturi ya Warumi lazima mtu ajitetee mwenyewe, washtaki wake watokezee, ndiposa yeye wamshtaki mashtaka, waseme shtaka ambalo tumemweka ndani kwa ni ABCD. So niliposikiza mashtaka ya hao watu niliona ni mapishano katika mambo ya dini yao ya Ukristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Mambo ya mapishano ya dini yao. Bukhunga Secondary School St. Patrick's tuko na wa school rules and regulation. Tukianza kupishana kwa mambo yetu ya shule hapa, wazazi huko nje hawastahili, hiyo ni mambo yetu. Sasa akamwambia kwamba sioni kana kwamba huyu mtu ana mashtaka inayomubidi inayolazimika akae ndani ya seli. He is a free man in a free country. A free man in a free
country.
Tumsifu Yesu Kristo. Tulikuwa na shule ingine kule nilikuwa nakaa. Mwanafunzi wa form 3 alipeana mimba mwanafunzi wa form 4. Form 3 akamtwika mimba form 4. Hiyo ni mambo ya shule, si ndio? Shida ilikuwa kwamba wa form 3 alikuwa in the neighbor school, the boy was in a neighbor school and the girl was in that particular other school. Sasa wakasema kesi iko. Kesi iko kati ya shule ngapi? Wazazi mmeanza kuangalia chini, mnafikiria itatokelezea hapa. Hapana. Hawa watoto wetu ni wazuri. Si ni wazuri?
Yes.
Unaweza kutokezea ati mwanafunzi wa Lukumi ametutwika hapa mimba kweli? Ama sawa? Hapana. Sisi we are up and above. Sasa mwalimu wa the neighboring school ambaye ni mvulana wa form 3, principal alisema mambo ya mwanafunzi wa kwangu kupeana mimba in the neighbor school, none of my business, hainihusu kwa sababu hapachakosa hapa. Amekosea mwanafunzi wa huko nje penye walikutania juu yao na shauri yao. He refused to cooperate. Hiyo ni mambo yao wenyewe wanafunzi penye walikutania juu yao. Hello?
Hello.
Alijitoa ndani ya hiyo kesi. Akasema mwanafunzi wangu sijaona kama hakutaandikwa kwa shati mahali fulani ati huyu form amefanya makosa huko nje. Itaonekana. Halo? Na wewe mwanafunzi wetu wa kidato cha nne ukienda huko na wakufanyia mambo, itaonekana. Itaonekana?
Yes.
Baada ya miezi ngapi? Tatu. Wazazi msikie. Mambo itaonekana. Tutaanza kuimba wimbo huko inasema ishara zote zaanza kuonekana. Ishara zitaanza kufanya nini?
Kuonekana.
Watu wataanza kutembea, mtu ataanza kutembea akitema mate. Hadi mvulana yeye atakuwa sawa tu. Huyo akitapika, huyo atakuwa anatapika kweli? Wa mama wazazi. Akitapika wewe mama utakuwa unatapika kweli? Jichunge, jilinde, jitunze. Halo? Jitunze, jilinde, jichunge. Jitunze, jilinde. Tena.
Jitunze, jilinde, jichunge.
Halo?
Halo.
Ji.
Jitunze, jilinde, jichunge.
Halo?
Halo.
Nini?
Jitunze, jilinde, jichunge.
Sauti juu.
Jitunze, jilinde, jichunge.
Ati nini?
Jitunze, jilinde,
Ati jitunge. Halo? Nini?
Jitunze, jilinde, jichunge.
Alafu ji
Jitunze.
Ya kwanza, Ya pili, Ya tatu, Ya kwanza.
Jitunze. Jilinde. Jichunge.
Wewe unaambia mwenzako maneno anakupotosha. Ya kwanza, ya kwanza, Ya pili, Ya tatu,
Jitunze. Jilinde. Jichunge.
Wewe sijui umetoka wapi kwa majitu. Kwa hivyo so Paulo ametunzwa katika jela. Kesi yake ni kwamba amehubiri kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka yu mzima, na sasa ameendelea kujidhihirisha katika ulimwengu. Yesu alitetea imani, Yesu alipigania imani, Yesu alilinda imani. Na kwa sababu ya hayo, ndiyo maana yake imani ya Ukristo imefika mpaka wakati huu. The people of the time wanted to wipe out Christianity. Walitaka kitu kisiwepo katika ulimwengu kana kwamba kuna kitu kiitwacho ati Kristo ama mafundisho. Walisema wana dunia, haya mambo wanatukatishia raha. Sasa wanatuambia ati Kristo, ati kuna mambo, kuna maisha ya pili baada ya kifo, tutahukumiwa. Watu wache sisi tufurahishane, tuishi maisha, tukule, tunywe, tufurahishe, tupikie mwili Hii mambo ya Ukristo inatuzuia mambo mengi.
pole.
Sasa Paulo akasema liwe liwalo, nitapigania huyu Kristo ambaye alijitokeza kwangu. Ndivyo walipokaa wakasikiliza mashtaka. Yeye Agripa aliona kwamba Paulo hana kesi, hana jambo lolote la kushtakiwa, na akasema sasa yeye Paulo aachiliwe. Lakini Paulo akakata rufaa. Ingawaje msomi alisoma kwamba alikataa. Paulo akakata rufaa, akasema kwamba haya mambo mumeniweka hapa Caesarea Philippi, sitaki yaishie hapa, yaishie kule wapi? Yerusalemu, kwa koti kuu, in the high court. Saa zingine tunakuwa na kesi zetu, baada ya kumaliza tunasema hii inaishia mbele. Tumsifu. Kulikuwa na mwanafunzi wa form 2 alienda na kamsichana kadogo, wakaenda kwa soko kule Imbiakalo. Sasa walipokuwa wamesiaka wanarudi, hakutaka kusiaka hapa Bukhunga, akakutana na mvulana mwingine Walukume boys mixed, wakaanza kuongeleshana. Huyu akamwambia wewe baki nyuma tu, nani usitufuate karibu. Wakaponga ponga, basi akaambia kamrembo aka grade 3, atukirudi nyumbani usiambieko mama, nitakununulia lollipop, umesikia? Akasema mm. Na kweli wakamnunulia lollipop, kakamumuna kakamumuna. Wakafika nyumbani wakakula, wakaanza kuosha vitu, wakamaliza. Alikuwa ametengeneza chai. Sasa aka grade 3 kakauliza huyo msichana. Msichana alikuwa anaitwa Maimuna. Alikuwa anaitwa
Maimuna.
Maimuna. Sasa vile ulisema tutaambia mami, umeonaje nikimwambia? Kumbe tayari amemshtaki, si ndio?
Mama Maimuna, acha kuosha vyombo. Kaa hapa kwanza. Ni maneno gani mlifanya huko vile mlienda kusiaka?
Mama, ona huyu mtoto anaota yeye ako tu kwa mambo yake. Wewe unasema nini?
Mama akasema acha mtoto aseme. Akamwambia kale kasichana kalikuwa kanaitwa Katoko the Great Three. Katoko, sema.
Akasema hapana, yaani sisi tulienda kule Imbiakalo kusiaka. Sasa vile tulikuwa tumemaliza kusiaka, tulipokuwa tunarudi, kijana mwingine alitokezea tu huko kwa miwa, akaanza kuongelesha huyu Maimuna. Na sasa
Hey. Unaweza kutembea na mtoto kama huyo next time wewe wasichana? Hamwezi kutembea naye. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kesi ilikuwa iishe, ikapelekwa mahakamani kwa mama. Paulo alipigania, alitetea, alilinda imani. Sisi katika hii shule tumeletwa hapa kwa sababu ya masomo. Tuweze kupigania hayo masomo, tuweze kulinda masomo yetu, tuweze kutunza masomo yetu. Usiharibu masomo kwa sababu ya vitu vya dunia. Mswahili anasema usiache mbachao kwa msala
upitao.
Hii mambo ya Maimuna na Katoko isitusumbue. Masomo ni masomo. Let us not be derailed from the purpose for which we have come here for. Kwa hivyo Paulo alipigania imani, alitetea imani, alitunza imani ya Ukristo. Na sisi kama wasomi, sisi kama walimu, tumekuja hapa kupigania elimu, kutunza elimu, kulinda elimu, tuweze kusoma kwa bidii, tutunze masomo yetu, na hata sisi wenyewe tujitunze, wasichana, wavulana, tujitunze sisi wenyewe, ndiposa tupate kusoma vizuri, tupate kufaulu katika masomo. Usipojitunza utajipata katika shida, kwa sababu unapowekwa katika hiyo hali tetezi, hali isiyoeleweka, wenzako wanasoma hesabu, the formula of pi r squared, na wewe unajisikia unajihisi kuenda kufanya nini? Kutapika, si ndio? Utasikia hiyo pi r squared kweli? Pythagoras theory utaielewa kweli? Mwalimu wanafundishanga form 2 Pythagoras theory, si ndio? Utaelewa kweli? Jilinde, jitunze, jiheshimu. Halo? Jilinde, jitunze. Sijui mnaangalia mzazi wa nani ambaye amekuja hai kuona. Yaani wazazi tumetoka kwao nyumbani. Si mnatoka kwao manyumbani mwao? Penye mama alioleka, si ndio mnatokanga? Tumsifu Yesu Kristo. Si mnatokanga penye mama alioleka? Hii mnatoka wapi? Kwa baba. Kwenye baba alinunua shamba. Penye mama alioleka, si ndio? Penye baba alioa. Wamama. Tumsifu Yesu Kristo. Hao watoto wanatokanga penye wamama walioleka. Penye mama ali. Kwa hivyo jilinde, jitunze, jiheshimu. Jambo ni kwamba, jambo la kwanza ni ufanye nini? You people, just a mere movement of this man. Hawa ni watoto wadogo sana, ni watu senior. Kaeni tu mwenye amekuja amechelewa mwalimu. Let those parents who have come late stand so that we can also know. Tuwaone. Si ndio? Usisumbue wanafunzi. Walimu hata hao wazazi tena tutawekesha hapo because they are late comers. Watasimama hapo tuwaone, tuwajue, tuwasome sura, tuwajue lepo. Eish. Hello? Ngombe basinjire mukhuyu nyume. Wakuja wamechelewa kutuharibia heshima zetu. Si hao walitoka manyumbani? Kwani hao hawakuoleka, hawana maboma?
Yenye mwenye mtie mu committee ya primary lakini ye secondary ta. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mwalimu, sitaki kusumbua wanafunzi. Wazazi wenye watakuja watasimama huko, hata wakae chini. Wengine wajamaliza school fees, tuwakalishe kwa vitu vyenye watu walilipia. Jitunze, jilinde, jiheshimu. Mambo mangapi? Ya kwanza,
Jitunze.
Ya pili, Ya tatu, Kama mwanafunzi lazima ujitunze.
Jilinde. Jiheshimu.
Uoke. Hapana kuja asubuhi unanuka kama kondoo. Hapana, oka, kuwa msafi. Jitunze, jilinde, jiheshimu. Alafu tie bidii. Hata muache tu wanafunzi wafuate. Those who are coming late, manya bano. Kwa seni vilenje bwangu bwangu ni kula. Mai khalaye nao. Kwamba wanipenda. Wacha hii nisikuje kwenye wanafunzi, wacha hii ni tosi ya hawa. This is a tossage for these people. Anauliza, nimanyira bandi shimwasoma tapaka mbirisia ko moluka parasi nendo lunyala loyi wanje ko nambira muwulire. Shikali kario. Balasunga habari Yesu yareba Petro, mwanafunzi wake mkubwa, the head student, you know Petro was the head student of the school. Akamuuliza, je, Petro, Petro, wanipenda? Petro akasema, unajua Bwana nakupenda. Ndiye hala tititi akakaa muda msimu muda tena akauliza the same question. Petro mwana wa Yohana, wanipenda? Akasema unajua nakupenda. As if that was not enough. Wazazi semeni, as if that was not enough. Mnasoma lusungu, mwitire musukulu mutasoma. As if that was not enough. Kama hiyo haikutoshea, tena akauliza mara ya tatu. Petro, Petro mwana wa Yohana, unanipenda? Petro akakasirika akasema, shina shibere shina. Nyinyi tu wa mama, mtu akiulize tu mara tatu, simulioleka. Usheto msafa khwereche kwa khureba mama Miriam wayanyanza. Utajibu na kupe. Alafu sasa mpaka ndiye akaterera khurula okhunywesha tsing'ombe amatsi, khandi akhwerenje khwakhureba ari mana toto mwana wa bandu mwana wa basamo iwe wayalanda kweli. As if that is not enough. Wakharera obusuma khumesa angolobe tawe. Khandi akhurebe lirebo sa lirebo sa lile lilya ari mwana wa bandu iwe wayanyanza. Utajibu ama utanyamaza? Nyinyi mnajibu kwa hasira, mtajibu lakini kwa hasira. Sasa hivyo ndio Petro, humanity. Alakhureba aryo nako kachira Petro nalo yani ususubira amutala kata bashire bano bachere urakho elwanyi musakhulu akhureba ularulanga yene sai okhaba chifu yani usubira amutala kwani uniamini? So three questions, three times. Do you love me? Na mimi nataka kuwauliza nyinyi wazazi kuhusu hawa watoto wenu. Je, wazazi mnapenda hawa watoto wenu? Nataka wenyewe wasikie. Nyinyi wazazi mnapenda hawa watoto wenu? Semeni ndio tuwapenda. Mnapenda hawa watoto wenu? Walipieni fees, walipieni karo ni school fees. Karo sino maana au ulango karo wapo mtuna ni school fees. Mara ya pili sasa. Je, wazazi wetu mnapenda hao wanafunzi wetu? Wanunulieni vitabu vya textbooks.
Umenunua? Unasikia sasa wenyewe wanasema wapi? Je, wazazi mnapenda hao wanafunzi wetu? Wanunulieni viatu na sare za shule. Tumsifu Yesu Kristo. Wasomi, mmesikia wazazi wetu wamesema wanawapenda, lakini wenyewe mnajua hawapendi sana. Ni kuwapenda tu kwa kufanyaje? Kwa sababu wako mbele ya wazazi wengine, lakini wengine hata tulilala njaa jana, saizi wamekuja hapa watakula lunch, ndio itakuwa yani chakula chao chakula kiamsha kinywa chao. Sasa mimi nawaulize nyinyi wanafunzi, je, wanafunzi mnapenda hawa wazazi wetu? Someni kwa bidii ili muwape matokeo mazuri.
Mazuri.
Je, wanafunzi mnapenda hawa wazazi wetu?
Ndio, tunawapenda.
Mwingine amesema tawe. Huyo ni mwanamume amesema tawe. Msiwaibishe, kwa kutoka na matokeo ambayo haieleweki. Je, wanafunzi mwapenda hii shule yetu? Ilinde, itunze, mtupe matokeo mazuri. Mazuri. Upendo. Love and commitment. Love and commitment. Let us love our school, love our teachers, love our parents, and let us also love ourselves. Tujiheshimu, tuheshimiwe, tutie bidii, tusome, ili tukitoka hapa ule upendo ambao aliulizwa ni ule upendo wa kuonyesha tutie bidii. But Peter also felt a bit sad because he had been asked 3 times. Our school does not entertain late comers. Yeah. Tunataka matokeo ikitokezea tuone tu. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi wangapi walienda university?
72.
70? Na kuna mzazi hapa hata ajui watoto wangapi wanaenda university. Abana 72 balakija mu university. Ni vibaya sana mwana mzazi, wewe hukusoma, ulioleka kabla hujasoma, hata hujui spelling ya bwana yako, na tena utake kusomesha mtoto. Kone inzalo mwana asome, kone inzalo mwana khole shina?
Asome.
Kusie ing'ombe mwana khole shina?
Asome.
Kusie mikhonyo mwana khole shina?
Asome.
Amasomo ni shindu shilayi. Education is good. Itafanya ukule na watu wakubwa. Umwana nasomile naliwo shikhana omutoka ndiko chango ate omwene orie ori ni kuno nikwo wina kwa uko kumbe uwitsile okhureba rasmi ari omwana wuwo uno ese ndalenyanga mubukule nzie menyane shalefisa khumikhonye neyefisa aletsa sa direct mungo khandi sialakhupa kando kando, atasema straight, I've come here simply because nimeona mtoto wako ni mzuri na naomba tupatane. Na omwene wikhale ori ni ukhurerere ishopping katomeni wayinga nori olaluba kweli ni omwene olasunga ori owitsile abulafu niwe manyire wokhumakonge ndi khumikhonyo oyo shemanyire ta. Olamureba sori nomwana mwene akhusunjile khwari shina? Ari hapana, hiyo mambo tushamaliza, tumeelewana. Ni ori okay, ori musakhulu tuye tuyakhwasinda busi ori masitsi hamba khwano omucheni uyu umanyire umanye manya omusakhulu urebakho with some authority, power and authority. Apana khurebera makhoyo khumukhasi tawe, reba manya omusatsa mwene litala omucheni uyu umanyire.
Ni mmanyire.
Babulanga bari wena?
Is Professor so and so.
Basi ati omwene wakura khupronounce nende khusipela professor newakhola sori awene awene awene. Kabe kario, kabe kario ta. Somya abana. Amasomo ne shindu shila. Amasomo kanyala kachira wakona mumutwe kwa inji 6. Amasomo kanyala kachira wanina mundeche. Mulawuliranga? Ese ndalamulakayira mulukabrasi lwefu shichira shindenya orulano ori alakayenge shina omundu mwene oyo ta. Amasomo kanyala watsia paka Nairobi, balala shimwatwakho Nairobi ta, lakini muwani mulakofula mulasakhulanga. Tumsifu Yesu Kristo. Balakhulanga otsie Nairobi, wo mwana atsie khugraduate, olole efindu nefindu, abakhasi baiwene, emisatsa kiwene kitsinda chiafwana chiriena, obole mana siesi kweli. Somia. Somia omwana nakhukhonye. Mtoto atakusaidia. Education is the key to success. Hata kama wewe kusoma
Na umesomesha watoto,
wewe ukikufa, magari ndio itakuja tu, magari kubwa itakuja tu hapo, wataprint karatasi ile pamphlet, isura hiyo no shirichana yikho imberi nenyume na no sakule huo abantu balalira mu catering, watakula in catering cafeteria, yani catering. Hapana mtu ametoka hapo na nyama kwa mikono anaenda nayo hapo kupikia. Hapana, nyama itapimwa, itapikwa vizuri. Utakunywa maji ya chupa yenye imepimwa. Hapana kefu kembe kunika kwa ikopola yako ta. Utakunywa. Tumsifu Yesu Kristo. Invest in education. Somesheni watoto. Elimu ni kitu kizuri. Sio makosa yako. Mimi najua mlienda huko kwa sababu wamama mlikosa school fees ndio mkaoleka vile mlienda huko. Lakini waacha mtoto wako asiende na kuishi maisha yenye unayaishi. Hello? Shimwenye mwana huo atia asone liswi kuti shilingi 90 ta. Tunataka mtoto wako aende kwa saluni ya shilingi 300. Hello? Elimu ni kitu kizuri. So Petro ameuliza, wanipenda? Ameulizwa akasema, unajua nakupenda. La mwisho, kulikuwa na mzee mwingine kule Maragoli. Nilifanya kazi Maragoli. Sasa huyo mzee alikuja asubuhi akauliza bibi yake, kuna ngwanzi kuteba kuza litebo wanyanza mugere najiba nabora ndakuyanza mundange ndakuyanza mundange ndakuyanza mundange ndani munju wange nakuja nako. Basi mzee akaenda kwa soko akanunua nyama kilo, ile nyama fresh yenyewe steak itsalatsa masinya kakhotsa ibenda abendaza yarera mama. Mama akapika akafunga leso akafurahi. Baada ya siku mbili tena mzee tena akauliza huyu mama, mama wabanange nzikutebako kandi litebo wanyanza. Nabola musakhulu uyu yakhenya khulalukha murwi wewe. Alipoona mama alijibu tu, ningekuwa hapa kama sikupenda ndakabeano ninda limo ndakuyanza dawe. Hiyo mzee akaenda akanunua shibambala, akanunua nini, akaletea mama. Mama akapika na mshereka. The following day khandi musakhulu mwene mulala mwene oyo khandi ateba lite uteba lite wateba ndi ateba ndio noko akauliza mama Miriam nzikuteba litebo toto mukekali wanyanza. Ah, mushene abola musa mutwiko kwakapia noube andine is your head mad? Sasa mzee hiyo siku alienda akanunua omena ya shilingi 40 kwa kikombe akamletea, kwa sababu hakuitikia kwamba nampenda ama sio. Tumsifu Yesu Kristo. The fundamental question of today is, do you love me? Do you love your school? Do you love your husband? Nimaliza hapa, nakuja huko wanafunzi, sio tumemaliza, hatujamalizana, tutamalizania kwa wimbo hapa.
Mimi nawauliza wa wazazi, mnapenda watoto wenu? Mnapenda wake zenu? Mnapenda mabwana zenu? Na mbona mnapigana mbele ya watoto? Sio watu wanapigananga tukiona tu. Tupendane, tuache malumbano na msukumano. Tuache malumbano katika boma. Kama mnagombana, mnalumbana, mnapigana, mtoto hatasoma. Because hajui sasa what next. Let us create peace in our homes. Tulete amani, tulete upendo, tulete ushirikiano mwema. Ndiposa tukijadili mambo ya hawa watoto tutaweza kusaidiana. Kwa hivyo tuwapende watoto wetu kwa kuwalipia karo, yani school fees, sare za shule, uniform, alafu pia tuweze kuwalisha vizuri kule nyumbani. Hapana mtoto chakula chenye amekula shule ndiye analalia. Ni uri musacha, uri munyu, uli na mukunda. Watoto wengine wanasafa hapa sana. Breakfast hakuna. Mpaka kachai kasaina hapa ka street. Yewe ukenda kuhinya nyambani sasa ndio msacha asome ukakunga. Shenzi kabisa wewe. Tumsifu Yesu Kristo. The love we are talking about is agape. Love for neighbor and love for God. Let us love one another. Let us respect one another. Wanipenda. Love for eros. Huo upendo wa kimwili hauhitajiki katika hii shule. Mambo ya kuandikiana barua, kutanganyana, kupigana kwa sababu ya so and so haihitajiki hapa katika hii shule. Respect one another. Let us love God and love our education. Fine? Fine. Fine? Mtapenda masomo? Mtajiheshimu? Mtajitunza? Semeni ndio Father. Mtapenda elimu? Mtajiheshimu? Mtajitunza? Ulete kiburi kwa mzazi. Ulete kinyokonyoko tukutane. Tutakuonyesha you are in the wrong place at the right time. Wrong place at the right time. Discipline for success. Discipline for success. If you are never disciplined, ulete ukorofi yako hapa. Najua ameokoka, sijui hata kama anachapanga mtu. Huyu prince anachapa mtu kweli? Hajawahi kuwachapa? Ni kwa sababu ameokoka. Lakini tepo, hata tunatakana tuweke matepo. Fanya kazi yako. Hiyo ndio kazi, kunyorosha. Hao wazazi mnasema na tuletea watoto wakorofi. Tutawanyoroshea. Ulawuliranga mama. Ewe ni wibula chile twasoma wako roho. Discipline for success. Above all, let us all, discipline touches on each and everybody. It touches on the teacher, it touches on the student, it touches on the parent. Sisi zote tuwe discipline and let us pray that we love our school, work for our school, and be able to give good results. Miaka 4 kama itaisha na utoka hapa na D, D. Siku hizi mnapata D kweli? C. It's not good after 4 years you go away with the dear darling Tamar, dear darling Daniel. Hiyo si mambo ya hapa. Tunajua kwamba Mungu anatupenda, tusome kwa bidii, tujiheshimu, tutunze elimu zetu, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Yesu Kristo. Upendo wa Mungu Baba ni upendo wa Mungu Baba ni tupatie tu.
Upendo wa
Upendo wa Mungu Baba ni upendo wa Mungu Baba ni waweza, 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 waweza. Upande upendo wa Mungu Baba ni upendo wa Mungu Baba ni waweza, waweza, waweza. Upande. Asante, mwanamuziki ametupeleka speed speed, mlio mlio. Upendo wa kweli. Tuachane na upendo wa kichwara chwara. Ulinde masomo yako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Prayers for the faithful, those who wish to pray, come forward. Chongee mbele. Let us believe and pray. Almighty ever-living God, it's a wonderful day that you've gathered us together as a family. We want to thank you, to praise you, and to glorify your holy name. We thank you for the gift of our school, St. Patrick's Senior Secondary School. We want to thank you for the many successes that you've granted to us. We pray, Lord, for our school. Keep us safe. Let us be focused on the education, and let us always be united for the correct purpose. We ask of you today to be with us and to bless us abundantly. Be the one to lead and guide us in each and everything that we are going to do. Lord, hear us.
Lord, gracious hear us.
Acha tuombe mkato. Mwenyezi Mungu uishiye milele, sifa na utukufu ikurudie. Tazama tuko hapa kwa ajili ya shule, maombi kwa ajili ya masomo na Kristo Yesu, mapato ya wazazi yamekuwa chini mno. Tunakusihi Papa upate kuwafungulia katika njia zote na kuendeleza kwa masomo katika shule hii Papa, tutajihifadhi mikononi mwako tukiamini ya kwamba wewe ndio Mungu wetu. Bwana, utufungulie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
A prayer for the church. Oh, Father Lord, I came in front of you this particular morning praying for the church, especially church leaders. Grant them with knowledge and wisdom so that they can perform their work well. God, hear us.
Lord, gracious, hear us.
A prayer for the government. Almighty Father Lord, I come this before day. I'm praying for the government, especially leaders. Give them knowledge and skill to guide us well. Lord gracious.
Lord, gracious.
A prayer for the family of St. Patrick's Bukhakunga. Almighty Father, I come before you, dedicating all the family of St. Patrick's Bukhakunga before you. May you give them strength so that they may provide for us our basic needs. Lord, hear us.
Lord, gracious, hear us.
A prayer for travelers. Almighty God, I come before you this particular morning, praying for all the travelers. May you grant them safe journey. Lord, hear us.
Lord, gracious, hear us.
A prayer for the sick. Oh, Father Lord, I come to you this particular morning, praying for the sick. May you touch them with your holy and able hand so that they can get quick recovery. Lord,
Lord, gracious, hear us.
A prayer for the candidates. Almighty and ever-living Father, we dedicate all the candidates of St. Patrick's Bukhakunga into your able hands. We pray that you may grant them good health, grant them the spirit of understanding and spirit of remembrance as they pursue their education. Lord, hear us.
Lord, gracious, hear us. Sala kwa minajili ya waliolala. Baba mwenye rehema na amani, tunaombea wale wote ambao wamelala katika Bwana, warehemie, wasamehe dhambi zao, wape amani na tuzo lako la milele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina. Asanteni. Kwaya itatuimbia wimbo wa sadaka.
Sadaka yetu na matoleo yetu vikubalike na Mungu Baba wetu Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu, pia kwa mafaa yetu sisi. E Bwana Mungu mwema, tunaomba upokee dhabihu na sadaka zetu, usitazame kwa huruma yako dhabihu tulizokutolea katika hii siku, sikupendeze kikamilifu. Utume Roho wako Mtakatifu aje na kuzitakavuza dhabihu hizi zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kutuletea wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mwaminifu na mtakatifu, Mungu mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi wetu Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yako uliumba vitu vyote. Yeye uliyetuma kwetu hapa duniani wa Mwokozi na Mkombozi, alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka timizi mapenzi yako na kukupatia taifa lililo takatifu, alipanua mikono yake alipoteseka pale msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote wa mbinguni twatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja pasipokuwa na mwisho. Takatifu Bwana Yesu aliyetu, Hosana, Hosana, mbinguni, Hosana, Hosana, mbinguni duniani, mbinguni aliyetuumba, mbarikiwa kwa jina lake Bwana, mbarikiwa. Hosana juu. Njiani zimejaa mbingu dunia zimejaa. Hosana juu mbinguni, yetuumba ni Mungu wa majeshi aliye. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wetu wote, tunakuomba vitakafuze vipaji vyetu hivi kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ili vigeuzwe na kuwa kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi na wafuasi wake wote, akasema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru tena, aliwapa wanafunzi na wafuasi wake wote, akawaambia, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wetu wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunashukuru Mungu mwema kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako tukutumikie. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu yake Kristo mwanao, tukusanywe na Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa jamaa iliyo moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, utukamilishe katika mapendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Yosefu, maaskofu na waklero wako wote. Tunaombea shule yetu hii ya Mtakatifu Patriki. Ewe Mungu mwenye hekima, ufasaha na ujasiri, wajalie hekima, ufasaha na ujasiri wanafunzi hawa na walimu wetu wote katika jitihada zao za elimu na masomo, wapate ufanisi na ushindi utokao kwako. Walinde na kuwakinga na mwovu shetani. Tunaiombea siku hii yetu ya alhalmashauri na kongamano hili la sisi zote tuliofika, tuweze kujadili yaliyo muhimu, yaliyo ya maendeleo, yanayoweza kutuunganisha na kutuelekeza vema. Wakumbuke basi ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na imani na tumaini lako la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wetu wote waliofariki dunia, kwa huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako, ili wapate kukutukuza wewe uliye Mungu wetu wa milele na kukushukuru milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba wetu Mwenyezi, katika umoja wako wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo, tukifuata na mafundisho yake ya kimungu, twathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika ushawishi. E Bwana, tunaomba tuopoe sisi zote tuliopo hapa katika maovu yetu yote. Tujalie kwa wema wako amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, wala kuhangaishwa na mtu yeyote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako
Na nguvu na utukufu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliambia mitume wako na wafuasi wako, amani na wachieni, amani yangu na wapeeni. Usitizame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako hili. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kututawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi daima.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiana amani na upendo wa Kristo. Salamia mwenzako, salamia mwenzako, mtakie amani. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Niache nipingirike. Oh, Mungu ni mwema. Nipe amani, nipe. Wacha nisunguluke, pingirike. Nipe upendo, nipe upendo, upendo. Nipe upendo, Mwana kondoo wa Mungu. Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu yake takatifu. E Bwana, mwili na damu yake Kristo itulinde sisi zote tupate uzima wa milele.
Ombe. Tunaomba wazazi sasa msimame. So mundu sinjira ori, hata kama wewe ni mlemavu, Mungu anajua hali yako, tusimame. Hata kama uko under pressure. Tuombe. E Mungu, umetutakaza na kutulisha kwa sakramenti zako takatifu. Tunakuomba utujalie ili lishe tuliyoipata kwa hizo sakramenti itupatie uzima wa milele. Twaombea shule hii ya Mtakatifu Patriki, upende kubarikisha walimu wetu wote kuanzia kwa ngazi ya juu hadi ya chini, watakafuze na kuwapa hekima na elimu njema hawa wasomi wetu, pia wazazi wetu hawa walio washirika wakuu katika hii shule, wabariki na kufungulia wao njia zao za mapato ili wafanikishe mahitaji ya wanafunzi wetu. Hii siku tumeikabidhi mikononi mwako, uilinde, uitawale, ulielekeze vema, utujalie hali ya anga iliyo safi. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana na mkombozi wetu. Bwana awe nanyi, awabariki, awatakafuze, awalinde na kuwaongoza Mungu wetu mwema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni kwa amani, kusoma kwa bidii, kujitunza, kujilinda na kujiheshimu. Misa yetu imekamilika.
Haya, karibu sana kwa Ikolokolo, abakhana betsindumbu babayira.
Bashere ndulai kambe, bashere ndulai kambe, bana beru ndulai kambe, bana beru ndulai kambe. Ndala ikolokolo mama, yachira bahana betsindumbu babaira. Ndala ikolokolo mama, yachira bahana betsindumbu babaira. Bashere ndulai kambe, bashere ndulai kambe, bana beru ndulai kambe, ndulai kambe. Ndala ikolokolo mama, yachira bahana betsindumbu babaira. Ndala ikolokolo mama, yachira Ndala ikolokolo mama, yachira bahana betsindumbu babaira. Ndala ikolokolo mama, yachira bahana betsindumbu babaira. E mama mbembwere, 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 e mama mbembwere.
Tunataka kuanza programu yetu, so wanafunzi wote mahala ulipo tutulie, those movements should stop. Wanafunzi, wherever you are, let us pay attention. So we want to begin our program. Na okay, tutaanza na introduction, na tutaanza introduction ya walimu ambayo itaongozwa na Deputy Madam Kisaka. So walimu wote tuje huku mbele, maybe tutasema jina na subject tu. Madam. All the teaching staff, please, very fast. Wherever you are, walimu wote tuje huku mbele.
Tena naitwa Mr. Otieno Augustine, nafunza physics and chemistry. Asanteni.
Asanteni. Nikizingatia itifaki zote, tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Mwalimu Evans Chibole, mwalimu wa Physics and Chemistry.
Shalom, brothers and sisters. My name is Catherine Juma, Kiswahili CRE HOS CRE. Mbarikiwe sana.
My name is Pius Nyongesa, Mathematics, Computer Studies.
God is good. All the time. All the time. God is good and that is nature. Wow. Thank you. I'm Macho Hassan. I teach mathematics and business studies, HOS Mathematics.
Awe ni Mwalimu Moses Sikuku, Agriculture Biology, class teacher 3 West.
Mr. Godfrey Baraza, class teacher 10 North, History CRE.
Wafula Ethan, History CRE.
Julia Wamalwa, nafunza Kiingereza. I'm also in charge of G and C. Asante.
Maramba Wycliffe, Kiswahili History. Asante.
Okay, Boniface Maseshe, English Literature.
Manoli Bernard, Biology Agriculture. I teach Form 4 Biology, Form 4 girls.
Harrison Shikuku, Library and Music.
Elizabeth Kisaka, Deputy Academic. I teach biology and chemistry.
Okay, tulikuwa tumesonga lakini kuna entertainment. Mzee wetu amelia sana because of time kukaa, na wanasema penye wazee. Sawa, karibu sana. Time, niko time keeper. 5 minutes ikiisha.
Sawa, mimi sina maneno, ni kwa sababu tumekuja kwa function hii na tumekutana wazazi. Ni wakati wanafunzi wetu waelezee kupitia kwa wimbo, mjue yenye mnatakana mfanye mbele ya wanafunzi wenu. Asanteni. Hawa wanafunzi wako wapi? Kujeni mbele. Sasa ni kusikiza, kazi yenu ni kusikiza tu, muelimishe leo. Sawa. Karibuni.
Kila hatua unayopiga, kila neno unalosema, wanabeba, wanasikia. Watoto wako wakikaa kimya wakikutazama, wanajifunza mengi bila hata kuuliza. Tabasamu lako linawapa tumaini, hasira yako pia inawajenga moyoni. Ukitembea kwa haki, watafuata njia. Ukikosea mara kwa mara, wataiga pia. Wewe ni kioo chao, taa yao gizani. Kila ufanyalo linaishi ndani yao milele. Usiseme hawajui, wanaona yote. Kila tendo lako linaacha alama mioyoni, wanakuona, wanajifunza kwako, wanapenda vile unavyopenda, wanachukia vile unavyochukia. Mzazi, kumbuka hilo. Wanakuona, wanakuwa kama wewe. Kesho yao iko mikononi mwako. Hatuwezi kuwalea wawe wema kama sisi hatuonyeshi njia. Ukizungumza kwa upendo, watajibu kwa wema. Ukichoma kwa maneno, watajeruhi wenzao. Dunia ni darasa, wao ni wanafunzi, na wewe ni mwalimu wa kila siku yao. Wakianguka, watakumbuka ulivyoinuka. Wakikosea, wataiga ulivyorekebisha. Moyo wako ni somo, maisha yako ni kitabu. Wanayasoma kurasa bila hata kelele. Chagua kuwa nuru, chagua kuwa mwanga, maana kivuli chako kinafuata nyuma yao. Wanakuona, wanajifunza kwako, wanapenda vile unavyopenda, wanachukia vile unavyochukia. Mzazi, kumbuka hilo.
Okay. Let us appreciate them, boys and girls. Kumbe tuko na talanta. So tutaendelea na entertainment baadaye. But next time maybe wanafunzi mtakuwa mnakuja na wazazi mapema by saa 12 so that we have enough time for entertainment. Tunaendelea sasa on speeches, and the first part is our alumni.
Walikuwa pale, wherever you are, our last year's group, can you stand up and wave? You did us proud. Wanafunzi wa last year, wherever you are, wale ni baadhi ya wale ambao walifanya vyema na wanaenda university. So I'll invite one Kikwa, just 30 seconds. 30 seconds, tulikufunza summary writing in English na ufupisho kwa Kiswahili. So you summarize everything. 30 seconds are enough. One word is enough for a wise man.
The guest present, school principal, deputy principal, board of management, teachers and parents, fellow students, good afternoon. For those who don't know me, I go by the name Eugene Shikwa. First and foremost, I'd like to thank the Almighty Father for the guidance, favor, and strength. He kept courage and confidence for keep going, even if the exam felt overwhelming. Secondly, to the school principal, energetic father, Mr. Bernard Mangoli, and the school administration, thank you for creating a conducive environment where you could learn and grow. Secondly, teachers, you are really heroes. You helped us, you guided us, encouraged us, even if we went up giving up. Thank you. Parents, thank you for the feast prayers. And lastly, to the students who are here today, especially candidates, all the best when you are going to face your final exam, that's KCSE. All the best. Long live Bukhakunga. May God bless you.
Okay, thank you very much. Wazazi, mmeelewa ya Kizungu? Hiyo sio Alliance, ni ya Bukhakunga. So teachers, we are doing some great job. Mwanafunzi akitoka hapa, hata huyo akipewa microphone University of Nairobi, anaweza convince watu, si ndio? So in short, your child is in the right place. So thank you very much, our alumni. Next is DOS, Mr. Maramba, I don't know. I'm timing, I have a timekeeper. 1 minute, that is 60 seconds. Ukipita pale na kunyang'anya microphone.
Mgeni wetu mheshimiwa ambaye hajafika, halmashauri ya shule, mwalimu mkuu, naibu mwalimu mkuu Bikisaka, walimu wenzangu, wazazi wetu watukufu na viongozi wa kesho, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa wale ambao mmenisahau, naitwa Bwana Maramba S. Mimi ni mwalimu wa darasa 10 East. Alafu mimi ni mkuu wa somo la Kiswahili. Alafu pia mimi ni mkuu wa masomo katika hii shule. La kwanza ni kuwakaribisha kwa hii shule yetu tukufu, Alliance ya eneo hili. Nataka kusema kwamba tumedhihirisha kwa njia zote kwamba hii ni shule ya kutukuka katika eneo hili. Tumedhihirisha kwa matokeo ambayo si ya mara moja tu. Ukiangalia kisayansi utapata kwamba kwa miaka 5 iliyopita tumeonyesha kwamba kila mwaka tunaongeza, na mwaka huu lengo letu ni kwamba tupate wanafunzi 100 kuingia kwenye vyuo vikuu. Makofi. Unapokuwa kwenye ulingo wa siasa wananukuu wanasiasa maarufu. Unapokuwa kwenye kanisa tunanukuu mitume na waandishi wa vitabu vitakatifu. Sasa unapokuwa kwenye ulingo wa masomo unanukuu wasomi, na sasa nitanukuu msomi wa kwanza, anaitwa nani? Alvin Toffler. Alvin Toffler anasema the illiterate of the future will not be persons who cannot read. It will be the illiterate of the future will not be persons who cannot read. It will be persons who do not know how to read. Maana kwamba hapa tulipo sasa tunasoma. Hata mimi ninapokuangalia ninasoma. Hata wewe ulivyokaa hivyo unasoma. Lazima kuna kitu unasoma leo. Yaani Lazima kila mahali tunakwenda tunasoma kitu. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba tulipokuja, naomba kwamba tusome. Asante. Jambo la pili. Okay. Halo, halo, halo. Jambo la pili. Asante. Jambo la pili, nataka kuwaomba wazazi kwamba mtusaidie tuhakikishe kwamba tunakuza hii shule. Kama nilivyosema, hii shule imedhihirisha kuwa kielelezo kwa shule zingine katika eneo hili, na tunataka tutoe wanafunzi wengi ambao wataenda katika vyuo vikuu, si mwaka huu tu na hata miaka ijayo. Wanafunzi wetu wana nidhamu nzuri, isipokuwa wachache tu ambao wanahitaji kuonyeshwa barabara. Na kama shule ambayo inapaswa kuonyesha mfano kwa shule zingine, tumeweka mikakati ya kuonyesha nidhamu ya kiwango cha juu. Na wanafunzi ili wafanye vizuri wanahitaji mazingira ya masafi kinidhamu. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wachache ambao mara nyingi hupotoka, na ili kwamba tusaidie wale wengine inabidi tuwatume nyumbani. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba wazazi mtusaidie katika hayo ya nidhamu. Hatuna mengi sana, hatuna ombi kubwa la kufanya isipokuwa kuwaomba kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna nidhamu, maana nidhamu inapokuwepo masomo bila shaka yatafaulu. Bila nidhamu tusiongelee matokeo. Kifupi tu hivyo. Kwa hivyo tunawaomba wazazi kwa njia zote na kwa unyenyekevu kabisa mtusaidie, maana nidhamu itakapokuwa hapa, matokeo ambayo yataonekana hayajaonekana bado. Ikielekea mwisho,
Our senior principal, our BOM members, our PA, our good parents and students, hamjambo? Hamjambo tena? Mbona nyuso zinakaa ni njaa ama nini? Hamjambo tena. Ninaitwa Elizabeth Kisaka, wale ambao wako wamesikia, lakini najua wengi mnanitambua kwa sababu tunakutana mara nyingi kwa upande wa masomo, na nitaongelea masomo tu, nitaongelea masomo na mambo mengine kidogo. Mwaka jana tumekuwa na candidates hapa. Umeona wengine wamekuja hivi, si ndio? Ni kwa sababu walifaulu, si ndio? Ni kwa sababu walifaulu na grade ambazo ni mzuri. Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba shule hii ilitoa grades, quality grades ambazo hazikupatikana katika sub county hii, because tulitoa 3 A minuses. Tembea kwa mashule katika sub county hii uniambie ni shule gani ilisurpass hiyo. Kuna zingine hata hakuna hiyo F, A minus, lakini sisi tulitoa ngapi? Kwa hivyo mtoto wako akiwa hapa ako mahala pazuri, ako mahala pazuri. Usikuwe na shaka, mtoto huyu ako kwa mikono mizuri na ujue ya kwamba atapita mtihani. Kwa hivyo wewe mzazi, fanya kile ambacho unahitajika kufanya na ujue ya kwamba ukuwe na matumaini ya kwamba mtoto ako kwa mikono salama na atapita mtihani. Usikuwe unaleta hapa mtoto na unalalamika unasema hata sijui namna gani. Hapana. Hapa ukishaleta mtoto hapa, kuwa assured ya kwamba huyu mtoto ako salama. Huu mwaka jana pia tulipata B pluses, tulipata Bs. Imagine B minus and above, 49 students. Yeah? C plus and above, we almost double, 72 students. Si tunafanya kazi? Mtupigie makofi yake. Eh?
Nataka kushukuru our principal sincerely and our board members for that great support wametupatia kama walimu, ndiposa tukatoa hayo matokeo. Kila wakati wamekuwa wanatusupport, na hata nyinyi wazazi, si ndio? Mlitusaidia tukatoa haya matokeo. Kwa hivyo nawashukuru sana, na hata leo nataka kuwashukuru kwa kuja kwenu, kwa sababu ninajua lengo ambao mmekuja ni la maana, si ndio? Inamaanisha our Reverend Father alikuwa anauliza mnapenda watoto wenu, lakini kwa kukuja si unampenda? Kwa kukuja unapenda huyo mtoto, kwa hivyo ukaweze kumshughulikia. Na ningependa maybe ku highlight ya kwamba baadhi ya watoto wasichana for the first time walifanya vizuri sana, na nikapendezwa sana kwa sababu hata mimi nilikuwa msichana na nikafaulu, si ndio? Kuna mtu alinisaidia, si ndio? Hata watoto wetu wa kisichana tunaona wengi walipita, over 30 girls wanaenda university mwaka huu. Sio ni jambo mzuri? Na ni kwa sababu watoto hawa tuliwaweka boarding section. Kuna wazazi tulivutana nao wakati wa mwisho nikisema lazima watoto wote waingie boarding. Wengine wakasema sina fedha, lakini si unaona matunda, si ndio? Ile boarding section kwa wasichana ilitusaidia. Inatusaidia kivipi? Huko nje kuna mbwa mwitu, si ndio? Mtoto akitoka hivi kuna mtu amemngojea njiani. Sawa sawa? Lakini akikuwa hapa ako safe. Hapa huyu mtoto ni kukula na kusoma na kulala, hakuna kitu kingine. Tuko na walimu hapa wa kushughulikia hawa watoto mapema asubuhi, usiku wako pale, mchana tuko pale, na ndio sababu wanafanya vizuri. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wazazi, kama una mtoto kidato cha 4 ni msichana, tunamhitaji boarding wakati huu, si wakati mwingine. Tunataka wasichana wote wa form 4 waishi ndani ya shule, na tulikuwa na nyinyi na mkutano na tukakubaliana, si ndio? Yeah, hatutakuchaji fees mingi. Tumesema utalipa fees ile ile ya second term na ya third term, lakini mtoto akae ndani ya shule. Tafadhali ukitoka hapa mzazi, tunahitaji wasichana wote boarding ili tuwawezeshe kufanya vizuri. Kuna walimu hapa, tuko na timu nzuri hapa ya walimu, wanakaa hapa mpaka saa 4 ya usiku kufundisha watoto. Saa 11 wako darasani, being led by our senior principal. Utapata saa 10 ameamka, saa 11 kamili yako darasani nao boarders na wako nyumbani, si ndio? So unaona anakosa mambo mengi. Jioni usiku watoto wanafanya mathematics, chemistry mpaka saa 3, saa 4 usiku wako ako nyumbani. So unaona utofauti mahali itatokelezea. Sasa leta tulitumia hiyo mbinu last year, it worked. Tunaitumia tena mwaka huu mapema. Mwaka jana walikuwa ingia term 3, 2 weeks to the exam. Saa hii tunataka wasichana wote hapa, na hata wale ambao wako form 3 na grade 10, kama una uwezo wa kuleta boarding walete. Kitu kingine ningeongelea ni kwamba tunahitaji watoto wote shuleni. Kuna baadhi ya watoto wamekuwa hata wanamiss mtihani. Amemiss mtihani kwa nini? Oh, nilifukuzwa school fees. Oh, sikuwa nimelipa rimu. Oh, sijui mzazi. Kuna mwingine akasema ya kwamba mzazi baba yangu alikuwa hospitalini, mama akaenda kulea mababa hospitalini, kwa hivyo ikabidi mimi nikae nyumbani. Unaona? Oh, mama alienda matanga, so hatukuwa na mtu wa kukaa na wale wadogo, ikabidi mimi nikae mpaka mama aru. Makosa ni ya nani? Unapokalisha mtoto nyumbani wiki mzima kulea wale wadogo, na wengine wanafanya nini? Wanasoma. Nishukuru BOM na wa senior principal wamesema nini? Lipa fees na chochote, si ndio? Lipa fees na kuku, lipa fees na mbuzi, lipa fees na kondoo, lipa fees na matofali, lipa fees na nini? Mbao. Kwa nini unakaa na mtoto nyumbani? Nyinyi si wakulima? Eh?
Jameni, tushughulikie watoto wetu. And it is a blessing, isn't it? Na usilipe fees ukilalamika. Unakuja unalipa fees unasema hii shule, hii shule, hii shule na pesa, hii shule na pesa. Na mtoto wako ako wapi? Shule. Huyu mwalimu amenisinya kunifuata fuata, kunifuata fuata, school fees, school fees. Lakini ni mtoto wako, si ndio? Huyo mwalimu nasema hivyo anafaa afundishe mtoto wako. Kwa hivyo hii tujue ya kwamba ni jukumu letu, si ndio? Wewe usipolipa, unataka mtoto alipiwe fees na nani? Si hiyo ni majukumu yetu. Hata sisi tulisaidiwa na wale wazazi. Yeah, sasa tufanye our part. Yeah? Tunahitaji RIM, tunahitaji your school fees, tunahitaji your remedial. Your programs ziweze kurun. Sawa sawa? Uliza hao wanafunzi mtihani wanafanya mara ngapi saizi? Kila wiki wanafanya mtihani. Kila wiki, yani hakuna wiki wanakaa bila kufanya mtihani. Na tunasahisha, tuna revise. Sasa unaona lazima uniletee makaratasi. Usipoleta makaratasi tutafanya hivyo kweli? Usipolipa fees hatutapata ink ya kurun machine. Hatutapata chakula ya watoto. Au form 4 tunakaa nao mpaka Sunday. They are ever in school Saturday, Sunday, all through. Sunday wanaenda kanisani, wanakuja shuleni, tunaendelea. Sasa unaona tunahitaji hiyo pesa, si ndio? Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tucooperate na tuache kukalisha watoto nyumbani. Huwa nafurahia mzazi ambaye mtoto akimfikia tu hivi, nimefukuzwa school fees. Mzazi anachukua mtoto anarudi naye wapi? Shuleni. Class teacher yuko wapi? Nataka kusemezana na yeye. Hii fees itakuwa nalipa 500 500, itakuwa nalipa 200 200, niko na kuku mbili, wacha nianze nayo. Na mtoto anakaa shuleni. Lakini mtoto anakuja na wewe unakaa tu na yeye nyumbani wiki mbili. Alafu kisha utasema mtoto ameharibika, si ndio? Nani amekosa? Ni wewe mzazi. So, wacha kukaa na watoto nyumbani. Sisi ndio kazi yetu kufundisha, tupatie watoto. Watoto wakae nyumbani, hatuna kazi, si ndio? Tunataka watoto wakuwe tu shuleni all through. Mtoto akikuwa mgonjwa, hakikisha mtoto anarudi na kitabu ya hospitali. Napigia class teacher simu, mwambie mtoto wangu ni mgonjwa, nimempeleka hospitalini. Matanga, mzazi ndiye anaomba ruhusa ya matanga, sio mwanafunzi. Wewe mzazi ndio utakuja kusema mzazi wake ameaga ama so and so ameaga, lakini tuache matanga ya shosho wa shosho, sijui nyanya wa nyanya, sijui, wacha hizo, sawa sawa. Kuna matanga mengine hata mtoto astahili kuenda, si ndio? Ile mtoto asome, sawa sawa. Na matanga zingine za karibu unaacha mtoto asome, siku wanarudisha ndio unakuja kuchukua nani? Mtoto. Sio uache mtoto analia wiki mzima, hapana, si ndio? Kwa hivyo tuangalie hapo mahali. Na hakikisha class teacher wa mtoto anajua kwamba mtoto ako nyumbani. Hapa shuleni tuko na resources za kutosha. Acha niwaambie hivi, resources ziko za kutosha na tunataka watoto watumie hizo resources. Sasa hizi hapa kwa shule we have solar. So stima hapa huwa haipotei. Najua hivyo. Hapa hakuna mambo na shida ya stima. Si ni kweli? Maybe. Okay. Tumeweka solar system. Stima ikipotea tunatumia nini? In fact tunatumia solar system, I think wakubwa wataongelea hiyo. Kwa hivyo maybe ukiona imepotea ni hitilafu tu ya waya kidogo, lakini stima iko all through. Na ndio sababu tumeweza kurun programs very smoothly. Kwa hivyo hiyo pia imechangia sisi kufanya vizuri sana. Na library iko well equipped. Tuko na kila kitu, vitabu ziko, mitihani ziko. Ni wewe nataka ukikaa na mtoto wako, encourage your child kwamba awe atie bidii kwa masomo, atumie resources ambazo ziko wapi? Ziko shuleni. Sisi walimu tuko gangari, huwa tunafanya kitu inaitwa team working. Kila department tumeorganize. Kila department ni teamwork, teamwork, teamwork. Tunafanya Joint marking, tuna set mitihani pamoja, tunafundisha pamoja. Unapata mwalimu atazunguka na topic yake madarasa zote, mwingine tena hivyo hivyo, mwingine hivyo hivyo, na hilo jambo limetusaidia sana. Our senior principal, tume network na very good schools. Tumeanza tayari, we are networking with Lugulu Girls, we are networking with Kamusinga, we are networking with Kabarak. Sisi tuko juu, si ndio? Na ndio sababu matokeo inakuwa mzuri, haikuji bure. Hasa sasa hivi tushaanza hiyo networking na tunajua kwamba mwisho tutafanya vizuri. Kuna mambo ambayo ningependa wazazi mtusaidie upande wa discipline. Upande wa discipline, mtoto akiwa nyumbani mchunge, akikuwa shuleni ako kwa mikono yetu tunamchunga, si ndio? Na wewe akikuwa nyumbani angalia mtoto. Tuache kupatia watoto wetu simu tafadhali. Simu. Unapata mtoto na simu na anasema mzazi alinipatia nikuje ni charge. Yaani umepatia mtoto jukumu ya kuchajia simu. Jua ya kwamba simu ikiingia hapa shuleni, iwe ya mzazi, iwe ya nani, tutavunja. Tunakubaliana? Tutavunja. Hatutataka maelezo ya mzazi ni ya nini. Wanafunzi mnasikia? So tusipatie watoto simu mapema hii. Wache wamalize wapite, alafu ndio tuwanunulie simu. Alafu pia angalia masaa ambayo mtoto anafika nyumbani. Kama mtoto wako si wa kidato cha 4, grade 10 na form 3 wanatoka hapa 5:20. Mtoto akiingia saa 2 ya usiku ni vizuri upige shuleni, kwa nini mtoto amechelewa kufika nyumbani. Asubuhi tunataka watoto wafike shuleni by 6:30. Ndio maana unaona mtoto kama amekuja kwa siku mingi, saa moja, saa moja tunakuita mzazi utuelezee kwa nini mtoto wako anachelewa shuleni. Alafu pia tuangalie mavazi ya watoto wetu. Napenda kusema ya kwamba wameimprove sana. Saa hizi wanakaa vizuri, lakini baadhi yao bado. Na mimi nimesemezana na wanafunzi, wazazi, kuna baadhi yetu wachache tangu ununulie mtoto uniform akiwa kidato cha kwanza mpaka saa hizi bado angali naye hiyo hiyo tu. Nakumbuka amerefuka, amepanuka, they are teenagers, si ndio? Sasa tukumbuke kununulia, kuongezea watoto sera za shule. Mtoto asipokuwa na sera mzuri hawezi enda consultation kwa mwalimu, hawezi enda mbele akafanyia wengine, anaogopa, si ndio? Alafu wasichana wetu, skati ya mtoto ipite magoti, na tulisemezana na wao, ikiwa skati yake haipiti magoti itabaki shuleni. Kwa hivyo wazazi, angalia watoto, skati zao zipite magoti. Tunataka wavae vizuri. Nywele ya mtoto aidha ananyoa ama anashuka. Kama hashuki nywele ni akuwe kipara tu. Akuwe kipara tu. Na hata nafikiri hiyo ndio mzuri, kwa sababu hana wakati wa kuwaste kwa vitu ya nywele nywele. Hiyo ndio mzuri kabisa. Hata ingekuwa na uwezo ningesema wote wafanane hivyo, lakini tumewapa ruhusa wafanye nini? Washuke. Lakini kama hashuki afanye nini? Anyoe nywele. Vijana pia wanyoe nywele, wa maintain short hair. Kipara, hata sio short hair, kipara. Kirefuka kidogo, nyoa. Tunataka wakuwe uniformed, eh? Na wakuwe smart. Unaona saa hizi wanakaa very smart. So tunataka wazazi mtusaidie pale, alafu tufanye payments on time ili watoto wetu wasite pamoja na tusaidie watoto wetu kupita mtihani. Watakapopita ni nani atafurahi? Hata walimu. Sawa sawa. Walimu na nyinyi, sisi sote tutafanya nini? Tutafurahi. Asanteni sana.
Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kuwashukuru wazazi wa hii shule. Sisi kama walimu tuna furaha sana na tunafurahishwa na nyinyi kwa sababu kila wakati mnatusaidia, mnatuunga mkono na imefanya hii shule imeimarika sana.
Si mnaona mabadiliko? Discipline, cleanness, kila kitu tumeimarika kwa sababu ya usaidizi wenu. Hata hivyo, ningependa kuwahimiza wazazi kwamba tujaribu tuwezavyo. Kuna areas mingi tumekuwa below average. Nitataja tu nafasi kama fee balances. Fee balances ni kubwa sana, na shida sijui ni nini, but na hizi kuna kitu inaitwa overdependence. Overdependence. Wazazi, hii ni advice tu nampea kwa sababu mimi ni pastor pia. Tushughulikie watoto wetu sisi wenyewe. Najua serikali iko inapeana bursaries, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Serikali iko inapeana bursaries, tuko na county government, national government, but ensure kwa mtoto wako yako ndio inatangulia, kwa sababu hiyo ni blessing kwa mtoto, kwa sababu tuko na wazazi wataongojea national government CDF ikishaleta bursary kidogo, anasema wacha mtoto asome, anaongojea county government na ye mwenyewe hajaweka chochote. Hiyo ni baraka kweli? Tujaribu tushughulikie watoto wetu, tuwapee hiyo baraka na mtaona matunda. So school fees, mzazi uplan, jaribu kuplan uone hata ni kama ni kulipa 200 ama 100 shillings kwa wiki or per day, utaona hiyo pesa inasonga. Nasi tumemfanyia mazuri, tumefanya malipo inakuwa rahisi. We ukilipa huko, sisi tunaona huko. Sasa hakuna kutembea distance mrefu. Discipline, wazazi mko na nafasi kubwa kwa mambo ya discipline. Hivi nasema hivi karibuni ama hivi majuzi tunasemaje? In the recent past, isn't it? Kuna mwalimu aliniletea mwanafunzi, wazazi nataka msikie. Akaniletea mwanafunzi alikuwa anasumbua darasani. Hiyo mwanafunzi nikamuuliza, wacha tusifukuze huyu mwanafunzi, tupikie mzazi akuje hapa alafu tuzungumuze. Kweli nikachukua jukumu ya kupigia mzazi. Alikuwa mzazi mama, kasema niko. Nikamuuliza, huyu mtoto anasumbua hapa sana, nataka ukuje kwa shule tusaidiane. Mzazi aliniambia hata kwa holiday huwa ananisumbua sana, lakini si huwa sikuiti unisaidie, wewe ng'ang'ana tu naye unirudishie kwa holiday. Eh? Hatumeshaiona nikikuita kwangu atikuja unisaidie mtoto. Sasa imagine nikaelewa kumbe shida si ya mtoto. Kaambia mwalimu hapana, kumbe the problem is elsewhere. Wacha tusaidie huyu mtoto to manage. Sijatuma huyo mtoto nyumbani kwa sababu shida si yake, si ndio? Ni inherited. Kwa hivyo ndio nilikuwa nauliza wazazi, shule na nyinyi tunashirikiana, na hata ukikuja kwa shule unazuia mambo mingi ya kufukuza mtoto, si ndio? Kwa sababu tunataka tuweke programs ambazo zina support mtoto. Role ingine ya mzazi ni support, hasa sana watoto wasichana. Wavulana wanaweza survive, si ndio boys? Eh? Vijana si, wasichana they are not fully supported. Unapata mtoto ako form 3, form 4, angali ako na skati ya form 1. Kweli huyo mtoto atakuwa comfortable kusoma? Nataka kuuliza wazazi, tuchukulie hiyo nafasi seriously. Lakini nataka kuwahimiza kwamba mkitaka baraka, tuache vitu ya free free kwanza. Ikija chukua, lakini jaribu utoe jasho kwa kuelimisha mtoto wako. Sawa sawa. Hiyo jasho ndiyo nini?
Daudi alisema alikuwa amepewa shamba bure ya kujenga nyumba ya Mungu. Kuna mtu alimwambia nakupea tu bure, jenga hapa hekalu. Akasema mimi sitafurahia kuchukua kitu ya bure nijenge hapo hekalu ya Mungu. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu vitu ya bure haina baraka, si ndio? Ndio nilimwambia hata kama unasaidiwa na CDF, jaribu ujaze ile na jasho yako, baraka itakuja kwa mtoto. Kwa hii shule nataka kushukuru.